Msongo wa mawazo au stress Kiingereza ni hali au response ya akili na hisia ambayo inatokana pale ambapo mtu anahisi kwamba uwezo wake wa kusupply au wa kutoa majibu unazidiwa na hali halisi inayoonekana. Automatically ukishahisi hivyo, stress inapanda. Kama mtu amekuwa ana stress kubwa ya namna gani atawapeleka watoto wake shule, anaweza kaiba. Kama mtu ana stress za namna gani ataishi au atamtunza mama yake au baba yake ambaye anaumwa nyumbani na hana hela, hana nini, anaweza kuingia kwenye prostitution, kwenye malaya, akapata hela, kwa sababu kiu yake ni kupata jawabu na analipata vipi. Na baada ya kusababisha ule uhalifu, unaweza kupata stress kubwa zaidi ya namna gani natoka. Mara nyingi tunasema appearance ya mtu inaweza kumuonyesha kwamba ana stress. The way, kwa sababu mtu mwenye stress nyingi kubwa au high level of stress hawezi kujitekea. Utamwona alikuwa zamani anachana nywele, sasa hivi yuko rough, hapigi mswaki tena. Unaona? Sasa anakuwa hajijali. Lakini pia mara nyingine inaweza kuwa ni mtu yuko smart kabisa lakini ana stress. Utaona jinsi ambavyo kwa mfano anasahau mara kwa mara. Utaona jinsi ambavyo anashindwa kupangilia mambo yake. Unaweza kwenda ofisini mwake ukagundua kabisa so karatasi ziko kila sehemu, meza chafu, chumbani kwake kuko kwa, unajua huyu mtu ana stress. Lakini mara nyingine tunasema hata sura kama wrinkles, kuongezeka kwa wrinkles, wrinkles ni mikunjo iliyoko kwenye pia inaweza kuwa ni muonekano wa stress. Kuzuia kupo ambako ni kwa muhimu zaidi. Cha kwanza katika kuzuia tunasema kama ni ofisini basi make sure unajua unachokifanya. Yaani kama mimi ni mhasibu, kama nina knowledge, niko knowledgeable na uhasibu wangu, kuna nafasi kubwa sana kwamba stress haitonisumbua. Lakini nikiwa na majukumu ambayo sina uhakika uelewa wa kile kitu, stress itakuja juu. Ubongo wa mtu una uwezo wa kuwa tuned kwa jinsi unavyo perceive na kupeleka ujumbe wa namna gani maisha yako yawe kwa jinsi ambavyo umeperceive. Kwa hiyo tuna uwezo wa kucontrol ubongo wetu. Ukiuonyesha ubongo wako kwamba maisha ni hatari, danger, kuishi ni ngumu, matatizo, unajitune vile vile, na that is what will happen.